Mambo, leo tuongelee njia za kumrudisha ex. Mpenzi wako ambaye unampenda sana, unampenda kwa dhati, ila ndio hivyo, mmeachana. Inaweza kuwa kwamba yeye ndio alikuwa chanzo cha kuachana kwenu au wewe ndio ulikuwa sababu. Kwa hiyo hataki kukuona, umembembeleza mpaka umechoka, au mpenzi wako amekwambia tu kwamba hana hisia na wewe tena, sijui kampata mwingine ambaye ni bora zaidi, au kaamua tu kuondoka bila kukupa taarifa yoyote. Yaani huelewi nini kinachoendelea, unachojua ni kwamba hakuna mapenzi tena. Kwa sasa tuangalie jinsi ya kumrudisha mtu kama huyo. Kitu cha kwanza, kubali kuachwa. Achika. Anapokuambia haiwezekani tena, mmefika mwisho na maneno mengi mengi, sijui nini, kubali na muache, aamue anavyotaka yeye. Usimlazimishe kwamba muendelee kuwa pamoja, labda unamwambia maneno kwamba huwezi kuishi sijui bila yeye. Binadamu akishaamua jambo lake ni ngumu sana kumbadilisha kwa kutumia maneno yako hayo au kwa kujipendekeza kwa aina yoyote ile. Hauwezi kumbadilisha. Akishaamua, ameamua. Kwa hiyo kwanza, kutoka kwenye moyo wako kubali. Lazima ukubali, huna jinsi, huwezi ukamlazimisha. Pili, baki na upendo juu yake. Hisia zina nguvu sana, yani hisia zina sense. Wewe utakachokuwa unahisi, una feel juu ya mwenzako, na yeye atakisense. Ukimchukia, na yeye atapata hiyo sense ya chuki. Kwa maana ataendelea kuonyesha chuki zaidi. Ukimpenda na yeye atapata sense ya upendo. Kwa hiyo ataonyesha upendo kwako. Hata kama yuko wapi, hata kama yuko mbali na wewe kiasi gani, hisia zinatembea na zinamfikia mtu. Yaani zinamfikia, maana ni kama ni energy inatembea na inafika. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kubaki kwenye upendo juu yake. Usiwaze yale mabaya yake, kwa sababu utakuwa ushajua upendo wake, ushajua mabaya yake na mazuri yake. Ukiwa kila siku unawaza mabaya yake, kanifanyia hiki, alishawahi kunitukana hivi, sio alishawahi kunisema hivi, alishakuwa anadharau, au yani unawaza yale mabaya matupu. Ukiwa unawaza mabaya tu, maana utegemee kupata mabaya kwenye maisha yako, mabaya yake, yani utegemee kupata ubaya wake. Lakini ukiwaza uzuri, mazuri yake, ukakumbuka zile moments nzuri, ukakumbuka maneno mazuri aliyokuwa anakuambia, ukakumbuka yale mambo ambayo ni positive. Kwa hiyo utarajie kwamba utarudishiwa positivity, kwa sababu unachokiwaza ndicho kitakachokutokea. Mawazo yana nguvu na ni vitu hai, vinatembea, vinatokea. Kwa hiyo unatakiwa uwaze mambo mema, yani mazuri, ubaki kwenye upendo, kwa sababu upendo una nguvu kubwa sana. Upendo unashinda chuki, upendo unashinda hasira, upendo unashinda ubaya wote, yani unashinda ya maumivu na kila aina ya ubaya. Na upendo una nguvu kuliko hata mauti. Lakini pia wanasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo upendo una nguvu sana. Wewe mpende tu kwa jinsi alivyo. Fikiria mazuri yake. Kwa kufanya hivyo ni rahisi sana kumwambukiza yeye upendo. Popote pale alipo atasense upendo wako, utamwambukiza kwa hiyo. Kwa na yeye ile chuki aliyokuwa nayo, kama ni hasira aliyokuwa nayo, itakuwa diluted kwenye upendo, na upendo yani atakuwa atajikuta tu ile energy yako ya upendo imemfikia na yeye. Waza zile moments nzuri mlizopitia, mlivyokuwa mnaenda sijui sehemu gani, sijui mkafanya kitu gani. Waza vile vitu ambavyo mwenyewe ukikumbuka unajisikia kusmile, unajisikia kutabasamu, moyo una furaha. Wakumbuka yale maneno aliyokuambia, maana wapenzi huwa wanaambiana maneno mengi. Sasa kumbuka yale mazuri mazuri aliyokuwa anakuambia, alikwambia wewe sijui ni mzuri, alikwambia ukikaa hivi unapendeza, ukivaa hivi unapendeza. Endelea kuwaza mambo kama hayo. Hayo ndio mambo ya kuyakumbuka. Kwa hiyo jitahidi kutokufikiria upande wa pili, upande wa mabaya yake. Kumbuka mazuri. Unavyojaza Mambo mazuri moyoni juu yake, unavyokumbuka mambo mazuri juu yake, ule upendo unavyozidi kujaa, unazidi kumuattract na yeye. Sababu upendo ni una sense, unatembea. Kwa hiyo huu upendo wako juu yake yeye utamvuta na yeye arudi kwako. Utabadilisha zile chuki zake, huu upendo utabadilisha hasira zake na kufanya na yeye awe na upendo. Kwa hiyo the more unavyomweka moyoni, the more unakumbuka mazuri yake, the more utamuattract yeye kutoka huko alipo kwenye chuki na hasira na aje upande wako wewe. Alafu usimwaze katika mawazo yako kama ni ex. Ukimchukulia kama ni ex, basi itakuwa hivyo kwako, atakuwa ni ex kweli. Wewe mwaze kwamba ni mpenzi wako, japo humuoni, hamuongei, kuna misunderstandings zimetokea, lakini bado yule ni wa kwako na wewe ni wa kwake na mambo yatakaa sawa. Yaani unatakiwa uwe na positivity ya design hiyo, ubaki kwenye upendo katika staili hiyo. Hii neno ex mwenyewe hata sipendi kulitumia, lakini inabidi niseme nitumie neno ex ili nieleweke, maana watu wengi wanapenda kutumia neno ex. Lakini so far katika mawazo yako usimchukulie kama yule kwako ni ex. Tatu, amini. Lazima uwe na imani kubwa sana kwenye moyo wako. Imani huhamisha milima. Na imani haibagui wala haiangalii kwamba inafanya kazi kwa huyu mtu sijui ni mwema, huyu mtu muovu. Hakuna kitu kama hicho. Imani ni imani. Yaani imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kitu unachokitarajia kama hicho kwamba unatarajia mpenzi wako siku moja tena mje mkae sawa pamoja, mcheke kama zamani, mfurahie mapenzi yenu kama zamani. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uhakika kwamba hicho kitu kipo, kinatokea. Kwa hiyo ili uweze kukuza imani yako, unatakiwa uamini kwamba japokuwa katika hali ya kimwili hampo pamoja, lakini you are connected. Amini kabisa you are connected. Kwamba huko aliko anakumiss kama unavyomiss. Huko aliko anakupenda kama unavyompenda. Anakuhitaji kama unavyomhitaji. Yaani hiyo connection lazima uiamini kwamba ndivyo ilivyo. Ukiamini kwamba huko aliko ameshakusahau, itakuwa hivyo kwako. Yaani utakuwa umeamini kwamba amekusahau, then atakusahau. Ukiwa na wasiwasi, ukiwa na hofu, maana unaamini katika wasiwasi, unaamini hofu, then itakuwa kwako kama jinsi unavyoamini. Ukiamini na kujiamini kabisa kwamba mambo yako vizuri, hakuna tatizo, mpenzi wako yuko pale pale, mapenzi yenu yako pale pale, ndivyo itakavyokuwa hivyo kwako. Mtu huyo huyo anayekuambia I hate you, kuna siku pia alishawahi kukuambia I love you. Tena hizo siku alizokuambia I love you ni nyingi sana kuliko siku ambazo amekuambia I hate you. Siku alizokuambia sikuhitaji kwenye maisha yangu ni chache kuliko siku alizokuambia ninakuhitaji kwenye maisha yangu, sina furaha bila wewe, nisipokuona sijisikii vizuri. Kwa hiyo sasa my dear, it's up to you kuchagua upande unaoutaka wewe. Maana kama unahitaji mpenzi wako arudi tena kwako, lakini unaamini kwamba ananichukia, aliniambia anihitaji, jua kwamba huyo mtu hatarudi kwako tena. Lakini ukiamini katika zile I love you zake, ukiamini jinsi alivyokuwa anakuambia anakuhitaji, ndivyo itakavyokuwa kwako. Kwa lazima utachagua upande hapo. Unahitaji kuchagua upande wa kuwa na imani katika mazuri. Amini kama alivyosema anakupenda, ndivyo ilivyo kwamba huyo mtu ananipenda no matter what, ila mko connected na anakupenda. Amini kwamba anakumiss, huko aliko anaumia. Amini kwamba hana furaha bila kukuona. Kwa hiyo huko aliko hana furaha. Kwa hiyo unatakiwa ukae katika hiyo positivity, ukae katika hali ya kuamini hayo mambo. Unavyoendelea kuamini ndivyo unavyoendelea kumvuta kwako zaidi. Unavyoendelea kuamini ndivyo itakavyokuwa kwako. Mwisho kabisa unatakiwa sasa kufurahia safari. Ulikubali kuachana naye kama alivyokuwa ametaka, amesema hataki tena, ukakubali. Upo kwenye upendo.
Kwa maana unamwazia yale mazuri, unampenda, moyoni mwako huna chuki naye, alafu uko na imani kubwa kwamba mpenzi wako ni wa kwako, unaamini huko aliko anakumisi, unaamini huko aliko anaumia, unaamini anatamani kukusikia, anatamani arudi hata sasa. Ukishakuwa katika hizo situation zote, inabidi ufurahie safari yako sasa. Unafurahia safari yako kivipi? Pia nikupe mfano. Mpenzi wako ambaye umekaa muda mrefu sana hujamuona, kakwambia anakuja. Atafika saa 2 usiku. Lakini inapofika saa 6 mchana, wewe unaanza kuwa na wasiwasi na mashaka. Hivi atakuja kweli? Kwanza mbona muda hauendi? Mbona masaa hayasogei? Unakaa unashika tama, unaingia ndani unatoka nje, yaani unawaza kwamba anafika saa ngapi. Lazima utaiona kwamba hiyo siku ni ndefu sana. Utaona kama mchana umekuwa mrefu sana. Utaona masaa hayaendi. Lakini ukiamua kuchagua upande mwingine kwamba imefika saa 6 mchana, ndio kwanza unaanza kujiandaa vizuri. Kama ni mwanaume unaanza kutest t-shirt kwamba nikivaa hii t-shirt yangu hii, hii hapa mtoto atapenda, hii atafurahia. Kama mwanamke ndo kabisa hicho kioo unatumia masaa mawili unajiremba, unafurahia kwamba akiniona hivi atafurahia. Yaani utashangaa muda utakavyoenda haraka na ghafla utasikia huyu anagonga tena mlango na ameshaingia. Na anaweza akawahi kuliko kabla hata ya hiyo saa 2 ambayo unamtarajia afike. Utaanza kuweka ndani vizuri na nini. Kwa hivyo ndivyo ilivyo ninavyomaanisha nikisema furahia safari. Ukiwa kwenye mchakato wote wa kumsubiria mpenzi wako Yesu arudi tena, unatakiwa ufurahie safari. Ndio muda wa kuanza kujitengeneza, kujiweka vizuri, kujiandaa. Yaani mpenzi wako atakapokuona tena aseme wow, hivi kwamba nilikuwa mjinga kiasi gani kumwacha huyo mtu. Nilikuwa mjinga kiasi gani kukimbia ili penzi. Ndio uanze kufanya diet, ndio uanze kufanya sijui mazoezi, unakata mafuta mafuta yao mwilini, yani ukae kwenye shape vizuri. Ndio mwanzo wa kuanza kufanya kabiashara fulani, yani kakitu fulani kakuingizia kipato, ili atakapokuona aone maendeleo yako, aone umebadilika, umekuwa vizuri zaidi, na hiyo izidi kumvutia. Maana watu tunavutiwa na vile ambavyo tunaviona. Kwa hiyo akikuona umezidi kuwa na huzuni, hauna furaha, una mawazo, una stress, unakuwa haumvutii na atazidi kwenda kutafuta watu wengine, wala atakuwa hana wivu na wewe. Lakini the more unavyozidi kuwa vizuri, the more unavyojijenga, unavyojiweka vizuri, ndivyo atakavyovutiwa na wewe na atamani haraka sana kurudi. Utashangaa anakuja kukubembeleza na kukubeg, kukulilia awe na wewe tena. Basi wewe unahitaji kumrudisha mpenzi wako unayempenda sana na kuhimiza sana utumie hizi njia 4 zitakusaidia kabisa. Kwanza ukubali, alafu uwe na upendo juu yake huyo mtu, uamini kwamba huyo mtu ni wa kwako, na ufurahie safari yako ili aweze kurudi haraka, ili uweze kumuona ametokea kwa haraka. Okay, usisahau kusubscribe, ulike na ushare hii story, alafu zaidi kabisa ucomment, uelezee umeonaje hili somo, na kama ushakupitia situation kama hizi na ukatumia njia kama hizi, ucomment jinsi zilivyokusaidia, ili pia watu wengine waweze kuwa na imani, wanaopitia situation kama hii waweze kuamini na kufuata njia kama hii, ili wote tuwe wenye furaha.